إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي الكرام، shukrani za dhati inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, ambaye kwamba miongoni mwa mambo ya kushukuriwa ni kujalia Waislamu ndoa kuwa ni neema kwao, rehma na amani zimwendee kiongozi aliyojawa na nyingi ihsani, kipenzi cha Waislamu duniani nyoyoni, Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Insha Allahu taala, maudhu inwan, mada yetu ya leo tutazungumzia hasad iliyopo katika ndoa, kwa sababu kulingana na istinbat research, utafiti uliofanyika ukagundua ya kwamba zaidi ya thuluthi moja ya talaka zinazotoka na ndoa zinazoharibika zimesababishwa na hasadi. Na ukitaka kuona uzito wa hasad na madhara yake katika ndoa, ni lazima tutambue fika ya kwamba kila kilicho neema kinazungukwa na mahasidi, na neema za Mwenyezi Mungu Subhana ni nyingi, haziwezi kumalizika kuhesabika. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na iwapo mtazihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kuzimaliza. Na neematu min an'ami Allahi azza wa jalla, na neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhana ni ndoa. Lakini sasa ndoa na neema nyinginezo zimezungukwa na uhasidi na mahasidi. Muislamu anapaswa kila neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhana amemtunukia ailinde, aikingie kifua, aihami kwa kufuata nyendo ambazo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamfunza. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuhusia sisi Waislamu kwa kutwambia, zificheni neema zenu, fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, si vinginevyo ama kwa sababu ya hakika kila neema ni yenye kuhusudiwa. Hasidi hawezi kuhusudu nakama. Aksi ya neema ni nakama, kinyume ya neema ni nakama. Maana yake ni mambo ambayo kwamba yamejawa na shari yenye madhara yanayomnyima Muislamu raha na utulivu. Kwa hiyo hasidi hawezi patikana kwenye nakama, lakini hasidi anapatikana kwenye neema, na hawezi kuhusudiwa kama hujaneemeka. Alhusad min aladilla udhama annaka mun'imun, mahasidi ni katika dalili zilizo kubwa ya kwamba wewe umeneemeka. Sasa hasadi inaingiaje katika ndoa? Ndio swali kuu hili ambalo kwamba tutadauri nalo katika hutuba yetu nzima.
Ndoa ni katika mambo makubwa, achievement kubwa ambayo mwanadamu anapaswa awe nayo katika uhai wake, na hakuna pahala pa starehe, hakuna pahala panapopeana utulivu, hakuna pahala pa amani na raha zaidi ya pahala pa ndoa. Kitu kizuri, sunna ya Mwenyezi Mungu, kitu kizuri kinazungukwa na mabaya. Unapotaka kutoa almasi ni mpaka uvunje vunje mashaza. Unapotaka kutoa dhahabu ni mpaka uchimbe migodi. Tashbihi hii inakwenda sambamba. Unapotaka upate utulivu wa ndoa ni mpaka uwe na viamba jengo na silaha ambazo kwamba zitakuwezesha wewe kuilinda ndoa yako. Lakini kwa bahati mbaya sana, ndoa nyingi zinahusudika kwa sababu tumekosa kuzihami, kuzilinda na kuzihifadhi ndoa zetu kwa namna tulivyofunzwa tangia kabla hata hatujaingia katika hizo ndoa. Jambo ambalo limekosekaniwa katika akili na nyoyo za Waislamu wengi wa kileo ni kwamba ndoa ni katika ibada. Kwa hiyo Waislamu wengi wanachumbiana, wanafunga ndoa zao, sio kinamna Uislamu unavyowafunza, lakini kwa kuiga namna wa magharibi wanavyofanya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu kishatuambia wazi ndani ya surati al-Baqara, itizame aya na 120. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula asema, walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Al-Hafidh Ibn Jarir at-Tabari, Al-Sheikh at-Tafasir, anaeleza katika aya hii, anasema walaysat al-yahudu ya Muhammad wala an-nasara biradhiyatin anka abada. Si Mayahudi peke yake ewe Muhammad, hata manaswara hawatokuwa radhi na wewe na Uislamu wako milele. Tumeacha utulivu wa ndoa aliyoufunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumefuata nyendo za wa magharibi, namna wanavyochumbiana, ikarambwa asali kabla ya ndoa, na hata ujauzito ukapatikaniwa kabla ya ndoa, wakaoana katika shughuli kubwa mno, shughuli iliyojawa na riaa, shughuli iliyojawa na munkarat, shughuli iliyojawa na machafu mingi, ilhali ni ibada miongoni mwa ibada adhimu za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wakatoka wanandoa katika himaya njema, hifadhi ya Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, Wakawa wanaishi na maisha ya kuendeshwa na shetani na ibilisi tu. Alijia mmoja wa vijana wa Kiislamu aliyeoa, akanambia, Sheikh, mimi nimemwacha mke wangu, nimempa talaka ya kwanza, lakini bado naishi naye, na cha ajabu tunaelewana hivi sasa hata kuliko pale tulipo katika ndoa. Mkewe amekosa utulivu naye katika ndoa, lakini wameachana, eti wanaelewana na kusikilizana katika ndoa. Kamwambia shetani anakuchezea, na inaonekana msingi wenu umekosa umadhubuti, hamuko chini ya himaya ya Mwenyezi Mungu. Hivi nikuulize, muliwahi juana kimwili kabla ya ndoa? Akasema naam, ilikuwa ndiyo ada yetu, tumeshafanya mara kadha sisi. Kamwambia basi ndiyo maana msingi wenu umekuwa mbovu. Kwa hiyo ni mpaka murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, taubatan nasuha, mutake msaada wa Mwenyezi Mungu kuitakasa, kuzitakasa nafsi zenu, muingie katika ndoa katika mapokezi yake yaliyo rahimu. Mufanyapo hivyo, shetani atatoka kwenye himaya ya ndoa yenu, himaya ya Allah Subhanahu itakuja katika ndoa yenu na utulivu mtapata. Hasad zinakuwa nyingi katika ndoa zetu kwa mifano inayofuata. Yuko bibie mmoja ameposwa, anaolewa. Sasa anapiga simu kwa masahiba zake, anamwambia sikilizeni, hii ndoa njooni nyinyi peke yenu, msinibebee zawadi yoyote ile. Yuko mtu anayekataa zawadi kweli? Anaambia kwani nasema mume wangu amenilipia mahari 1,000,000 cash, sihitaji zawadi aina yote ile. Hii ni riaa. Kwa mfumo huu unapata kuwatangazia watu masahiba zako ya kwamba wewe unapendwa sana kiasi cha kwamba mahari 1,000,000 kila mmoja aitambue, aijue. Hata zawadi zao pia kwako unaziona takataka, uzihitaji. Ndio maana yake. Sasa kila unayemwambia, wengi wa wanadamu ni wagonjwa. Katika 100%, 70% ya Waislamu wa kileo wagonjwa, wana maradhi ihi nyingi, hata wakakutabasamia sura zao zikang'ara kuliko spotlight ya usiku, lakini nyoyo zao chafu nyeusi wengi. Sasa watu 50 unawapigia simu wewe kuwa mahari yako 1,000,000, wasilete zawadi, wangapi watasikia vibaya? Hasadi inaingia ingi, hasadi zinaingia. Jambo jingine hatari ambalo linafanywa na hawa vijana wa kileo miaka 28, 27, 30 kwenda chini, hawa wa Kiislamu wanaoa wa kileo. Kwanza mkewe mwenyewe amempata kwenye Facebook, TikTok, Instagram, mkewe mwenyewe kampata huko. Kisha ni mke ambaye kwamba ana followers wengi, kwa sababu ya kujirembesha akajipaka hii na sijui ni piko, akaharibu mdomo, utadhani ni rangi ya ukuta mpaka nyekundu kwenye mdomo, akajiandika kama mdoli. Likes nyingi na comments nyingi. Sasa hawa ndio wanaowakimbilia kuwaoa. Wanasahau kwamba uzuri wa mkakasi kumbe ndani kipande cha mti. Unaoa mwanamke ambaye kwamba hasadi zimemjaa, vijicho vya watu ulimwengu mzima vimemjaa. Ni vipi gari bovu likafanya safari yako ifike unapokwenda? Ni vipi mke aliyojawa na hasadi nyingi akupatie utulivu katika ndoa yako? Sasa wanaoana hawa wameenda honeymoon, wanapiga picha, wanapost kwenye Facebook, Instagram. Mke wake akapata ujauzito, anapiga picha na kitumbo chake, anapost kwenye Facebook kuwa yeye ni mjamzito. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 anakaribia kujifungua, anapost kwenye Facebook anakaribia kujifungua. Mtoto anavurujika, binti wa Kiislamu anapoteza uhai. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema al-ainu haq tastanzilu al-haliqa, kijicho ni kweli kinamdondosha mpanda farasi, itakuwa wewe. Ndoa ni katika neema ambazo kwamba Ibilisi anazichukia kuliko neema yoyote ile. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahibati fillah, kaifia inayotumika Kulinda neema ya ndoa na namna ya kuficha sio kama neema nyinginezo. Kuna kipimo cha kuficha baadhi ya mambo katika ndoa yako, na pana kipimo cha kudhihirisha baadhi ya mambo katika ndoa yako. Ndivyo alivyofunza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni vizuri ukaalikana watu katika nikaha yako. Ni vizuri ukaalikana watu kwenye takrima ya walima ya kwako, lakini sio vizuri na haitakikani, sio katika mila za Kiislamu. Umeshashikishwa mkono kwa kuozeshwa, umetamshishwa kalimatan tazwij, amekuwa halali yako. Sasa unashikana na vidume vya kimtaa. Sasa bibi harusi sasa unakwenda kumpa mkono wasemavyo, huku umezungukwa na vidume na viki, kila mmoja akwambia mshike hivi, mgeuze vile, mpindue hivi, mpindue vile. Wanayomba, wanayomba, hasadi zinaingia. Unambusu mkeo, siri hiyo ni neema, unaficha, sio dhahiri. Wako wangapi ambao hawajaoa pale, wanasikiaje? Si wanasikia dude wanaposema vijana wa mtaa, ndio bifu hiyo. Ukisikia bifu kijana wangu, ndio hiyo sasa. Unatoka na mkeo hata honeymoon ufiki vipi? Engine haingurumi tena, unayumbishwa sasa. Umpata shavu lakini huwezi pata asali sasa, huwezi, washakupiga vidume. Yuko bwana harusi mmoja anaokota hirizi sita kidogo, na kaenda akamsalimia mkewe bibi harusi, anaokota hirizi chini sita kidogo. Katika sehemu ambayo uchawi unapata sana kuliko sehemu nyingine yoyote ile ni katika ndoa. Ndio katika sampuli za uchawi pana sampuli mbili kiboko wanaziita sihiru rabti ani ziwaj, kisha sihiru tafriq. Msomi mmoja aitwaye Wahid Abdussalam Bali kwenye kitabu chake cha Swari Mubatar anaeleza haya. Ndio ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu akazungumza alipokuwa anazieleza akhbar za uchawi kuja kwake, nani kaleta, vipi zinamdhuru mtu, akasema fata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Katika tendakazi za uchawi na wachawi ni kufarakanisha kati ya mtu na mkewe. Sasa basi, hii ndiyo ndoa na haya ndiyo mambo ambayo kwamba yameizunguka ndoa. Ndio inapaswa mtu akiwa anakaribia kuoa, inapendeza awe anapata zunguo, yeye na mkewe wawe wanapata zunguo muhimu, ili wajawe na utulivu wakati na baada ya ndoa. Kinyume na hivyo unachezwa. Bwana harusi mmoja akachezwa maeneo fulani kule, nisiyataje kwa jina, anamwambia umekubali kumwoa fulani binti fulani, sema nimekataa kumwoa fulani binti fulani. Inakuwaje? Umevaa joho kilemba kikubwa na upanga wako umeshika mkono, unakataa, inakuwaje? Inaingia akilini. Kachezwa, washampiga kitu.
Kisha mambo yako ya kindoa na mkeo ni private entity hiyo, sio kuianika kwenye mitandaoni. Wallahi hakuna mtu na mkewe wanaojianika kwenye mitandaoni wakawa salama, hakuna. Tuhesabu ndoa ngapi zimeharibika kwa wana mitandaoni, na ndoa ngapi zinaregarega kwa wana mitandaoni, na wangapi wamekosa utulivu katika ndoa zao kwa sababu ya mitandao. Wengi tu, kama sio wote. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni jambo la kufichwa kwa mingi ya mambo, ni jambo la usiri, na ndoa ni jambo ambalo kwamba watu wengi wanalipenda machoni, lakini wanaumia nyoyoni. Sio kuongeza mke wa pili kisha kujipiga kifua, hemie kidume siku hizi, wewe kidume. Hapana, ni umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kuongeza mke wa pili. Usijipige kifua ukawa unajishasha mbele ya watu, unajiusudu. Na jambo lingine muhimu, wanafaa wafunzwe hawa vijana wa kileo. Vijana wa kileo hawajui mapenzi, wanawapenda wake wa Kiislamu wa kileo kufuata mila za kimagharibi. Ndio mmoja akashikwa mjini kule, vijana wenzio wa kimaskani wanamtuliza, anamweka na machozi, utadhani sijui ni maji ya mfereji, anamwaika, analia, antesa mimi, antesa mimi, antesa mimi. Wanamuongoa vijana wenzio wa kimaskani, eti jikaze mwanamume, jikaze mwanamume. Nalia. Unapompenda mkeo, mpe kiasi kwenye mapenzi. Anayepaswa apendwe zaidi kuliko wote ni Mwenyezi Mungu Subhana. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Na kuna watu waliowafanya wasiokuwa Mwenyezi Mungu wanawapenda wao kama namna anavyostahiki kupendwa Mwenyezi Mungu. Unapompenda mkeo level anayopaswa kupendwa Mwenyezi Mungu Subhana, balaa. Mwenyezi Mungu Subhana ana wivu, yeye ndiye anapaswa apendwe zaidi kuliko mwingine yoyote. Atatoa himaya, hifadhi yake kwenye ndoa yenu. Mshairi mmoja anaeleza kiasi cha kupenda, anasema ihbib habibaka haunan ma asa an takuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Mpende unayempenda, sio kupitiliza. Huenda akakuchukiza katika sehemu za siku. Mwanadamu yote, si mkeo tu, ukimpatia moyo wako wote atakudisappoint. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu ukimpatia moyo wako wote utafaulu, utafurahi siku zote. Na unapochukia mtu mchukie kiasi, sababu adui wa leo kesho anakuwa rafiki, rafiki wa leo kesho anakuwa adui. Hii kaida pia inafaa umpelekee nayo mkeo, sio anakuudhi yeye unalia wewe. Jamani, umekuwa ndondocha kwani? Haifanywi namna hiyo. Zinaharibika na kuvurugika ndoa kwa sababu tunakosa kuweka mustawa unaopaswa, namna gani mume ampende mkewe na waamiliane. Ahbabi alkiram, Tunapaswa kama Waislamu tuzihifadhi na kuzilinda ndoa zetu. Na sikwambie mtu ndoa raha, lakini ukikosa vigezo na kaifiyat na nidhamu za kuisimamia ndoa yako utakuwa kwenye tabu kila siku. Ndoa ukiikosa raha unaipata karaha, na namna vile utamu wa ndoa ulivyo ukiwa kwenye furaha, ndio namna uchungu wa ndoa ulivyo ukiwa kwenye karaha. Ndoa ni zawadi ambayo Muislamu anapaswa aipokee kwa mikono miwili kisha ailinde, kwa sababu mahasidi wa aina zote ni wengi katika ndoa, wengi mno tu, na zaidi ya thuluthi moja ya ndoa zinazoharibika zinasababishwa na husda. Na wakati mwingine mahasidi wenyewe ni wanandoa wenyewe, wanajihusudu wenyewe hata kabla hawajahusudiwa na watu wa nje. Adallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibada.